Nashukuru God kwa kuniamsha siku ya leo. Nashukuru God kwa kunilinda hapa na pale. Nashukuru God kwa kuamsha hii nyang'au yenye iko hapa hii. Although sijui nini imemfanyikia leo. Nasikia ni kama umepigwa kinyia, imefura. So guys manze, mko aje? Niko fiti, acha nikuwe serious. Niko fiti pande yangu, nashukuru God. Manze bado tunashughulikia na mambo ya huyu mtoto ambaye alifanyiwa unyama na babu yake. Tuko hapa kushughulikia mambo ya babu yake. As you can see tuko kwa certain office hapa hivi. Hapa hivi kuna nini ya children's office. Ya tuko maeneo ya Kariobangi. If you know Kariobangi North, tuko Kariobangi North. Yeah, so before niende sana, acha niite my friend hapa hivi. Nipashe kipaza sauti kwa my friend hapa hivi aweze kuwasalimia kiasi.
Hello my people, what's up? What's up?
Na huyu mtoto analia nini? Kuja.
I go by the name Steve.
Why you crying? Ona umelia kutoka jana.
Yeah.
Usijali, sister yako atakuwa sawa. Unasikia? Sisi atakuwa fiti.
So guys, nilikuwa nasema as you can see tumeko hapo kwa hiyo ofisi ya watoto. Kumekuja kuongea na those children's officer watuone vile wanaweza tusaidia because hii ni unyama yenye huyu msichana alifanyiwa and I will speak to any father, to any man figure outside there, si ndio?
Pole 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 pole.
If you know that you are doing something to the girl child ambayo mwisho wa siku una intention za kumtumia, then usijaribu please, because hiyo ni utendo wa kinyama and you know that hii kitu ndio saa hii like we have 16 days of activist, eh?
Hiyo hiyo hiyo.
Hiyo ya gender based violence. So doing these things manze, si poa, si poa, si poa. You see like huyu msichana hana amani tangu afanyiwe hivyo, ana feel like by that amelala na huko chini, alikuwa na ulimpeleka kwa hema huko, alikuwa amelala huko kwa hema, so ndio saa hii tulikuwa tumemwambia akuje because yeye ndiye anajua everything as much as
Pia tumepita OC pia akastuka juu mwenzake haongei, yani ako paralyzed.
aongei, yani yako tu.
Ni ako tu, ako tu.
So guys,
Yaani ameona sister yake ni kama ameona sister yake anasema sister yake amekufa. Sister yako hajakufa. Unasikia? Sister yako atakuwa sawa. Atakuwa tu sawa.
nasema tu haki, tusikuwe ni utendo wa nyama. I know many people wenye mnafanya unyama kama hii, please, please stop it, stop it. Kuchukulia msichana ama mwanamke like ni kama anything unaweza sema. Unakumbuka venye mzee alikuwa anatuambia ati everything iko kwa nyumba ni yake, unaona?
Ni yake.
If you have the intention of taking care of a girl, then mwisho wa siku ulale naye, si poa, si poa. Hata si by the way hatujakuwa na amani. Huyu mtoto tangu jana tumeshinda OC, tumeshinda OC.
Acha kulia.
As much as huyu mzee tumemwacha hapo ameshikwa, but tutaona vile tunaweza fanya. Na kuna ule mtu tulikuwa umepigia, hebu wa brief, sijui umecommunicate aje na yeye
Okay guys manze, kitu ya kwanza manze nasema tu quick recovery to sister yako anaitwa?
Nancy.
Quick recovery to Nancy manze, juu manze si kitu poa amefanyiwa, alafu pia ni kama alishtuka. Ni kama alishtuka, ni kitu yenye hajawahi fanya, amekuwa akijiprotect hizo miaka zote.
But she was still a virgin,
Bado tu alikuwa yani hajawahi fanyiwa hiyo kitu, hajawahi dungwa hivyo. So guys manze. Steve, you are laughing.
eh? Ah, ni maji venye mzee alikuwa anasema ati chake ni chake.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. So guys manze, huyu msichana amestuka na tuseme kwa saizi amepelekwa kwa ward, haongei, anapumua but haongei, hatingiki, ako tu amelala, amelala tu, hajisikii, hata hajielewi, but tunasema tu quick recovery kwake, na tulisema any update kumuhusu tutawapatia, any update kumuhusu tutawapatia, any update kuhusu mzae, huyo mzee tumemweka ndani, ako ndani, but sasa manze nimeona reaction ya watu huko ndani bana, mi hajanibamba. Guys, ushaipeleka mtu ndani alafu unaona ni kama huyu jamaa sana anajuana na kila mtu huko ndani.
Ndio mimi hata nimeshtuka vile asubuhi kwa nimeenda kuangalia vile kunaendelea huko ndani. I was shocked kuona mzee bana ametengenezewa hapo kameza hapo ndani ya sel na chai mzuri.
Kwani ni nani?
As much as hapana.
Ye ni nani? Eh?
Nini inaendelea hapa?
Who is he? Eh?
Kaa chini.
Nini mzee, nini mbaya?
Kaa hapa, kaa chini.
Mzee, nini mbaya? Nini mbaya?
Nataka kila mtu aongee akiwa hapa chini. Kaa chini.
Nini mbaya mzee? Mzee,
Kaa chini.
Nini mbaya?
nini mbaya?
Ni nini
Huyu nani?
Nini mbaya?
Huyu ndo ulikuwa umempigia simu?
mlifanyia mtoto?
Mimi sijapigia mtu simu. Mimi nimepigia mtu simu.
Huyu nani?
Tulia, tulia wewe.
Ona please, who are you?
Tulia.
Mzee, shida ni nini?
Nasikia mtoto.
Wako babu.
Tulia, tulia.
Nao.
Ni nani unamjua?
Unamjua?
Ni nani huyo?
Please mzee.
Kaa chini, kaa chini.
Anko achana
Oh, uncle.
Oh,
Hata umefanya
nao.
wewe
vizuri
Kaa chini, kaa
tafadhali,
kuja uncle.
Sio
chini.
asante sana umefika.
hawa.
Asante sana umefika mzee.
Nyinyi ndio mnafanyia watoto wa watu madhambi, si ndio?
Hapana, si hatujafanya kitu mbaya.
Nani amefanya? Nani amefanya?
Nyinyi ni kina nani kwanza?
Nani?
Sio hawa anko.
Eh?
Sio hawa.
Nyinyi ni kina nani?
Ona please,
Tafadhali
Nyinyi
tusikie tu please.
tusikize kwanza, tusikize, sio
vijana wadogo ndio mnafanyia watoto wa watu dhambi,
Sio vijana
sisi.
si ndio?
wadogo.
Anko sio hawa.
Ona please, usiwaambie uncle yako si sisi.
Nyinyi
Tafadhali
Anko sio
Sio
mzee.
hawa.
sisi, sio sisi.
kwanza wewe.
Anko achana nao.
Ona please, tusikie tu,
Sisi, sio sisi.
Chini, kaa
tusikie tu,
Sio sisi
chini.
tusikie, angalia,
mzee.
Nataka kukaa hapo, kaa hapo chini.
tusikie tu, tusikize. Okay, tusikize, sio sisi.
Wewe kaa pale.
Ona.
Anko
Kaa huko pale.
Ona, sijaribu kuambia uncle yako sio sisi.
anko nisikize tu tafadhali.
Kaa hapo, kaa hapo ni dili na hao vijana.
Eh?
Sio sisi mzee.
Sio sisi.
Anko sio hawa.
It is not us.
Kaa hapo, kaa pale. Ni
Anasema
Anko
dili na hao
tumefanya.
please.
Ona,
vijana kwanza.
Anasema tumefanya.
tumefanya nini? Tumefanya nini?
Nyinyi ndio
Hapana.
Tumefanya nini?
Tumefanya nini?
hoja ni dili na hao vijana.
Ah, tumefanya nini?
Sio
Ona, tumefanya nini?
Kwani
hawa.
Tumefanya
wanaharibu watoto wa watu?
Ah, tumefanya nini?
sio sisi. Sio sisi mzee.
Sio sisi.
Watoto wa watu.
Sio sisi. Sio sisi.
Mnaharibu watoto wa watu, si ndio?
Ona, ni mzae, sio sisi.
Anko sio hawa.
Sio
Mzae.
Sio sisi.
sisi.
Hoja.
Anko ni babu.
Kaa hapa.
Sio sisi, please, sio sisi.
Kuja hapa wewe.
Ona, usitoroke Steve, usitoroke.
Kaa hapa.
Ona please, sio sisi.
Ni nani?
Sio sisi tumefanya hivyo. Sisi hapa tuko hapa kusaidia.
Mnadhulumu watoto wa watu kwa nini?
Tuko hapa kusaidia, sio sisi. It is not us. Sijaribu mueleze, sio sisi. Steve, why are you running? Sasa unakimbia alafu. Steve, unakimbia nini? Unakimbia alafu aseme ni sisi?
Wewe kuja hapa.
Ah, unakimbia alafu aseme ni sisi?
Mzee, sio sisi.
Kuja hapa.
Sasa unakimbia nini Steve?
Anko sio hao. Acha nikueleze.
Mbona mnadhulumu watoto wa watu?
Mzee, sio sisi.
Ona mzee, unaona ungekuja tuambie nimesikia hivi na hivi na hivi. Ni nyinyi ama ni nani? Sio sisi.
Kaa hapa chini. Tunataka kuelewana tukiwa chini.
Okay, ni sawa. Acha basi tukae chini.
Acha wakae hapa anko.
Chini hapa, hapa, hapa.
Ona, please tusikie tu.
Watoto wa watu mnadhulumu, mnakosea watoto wa watu.
Anko, anko wewe ni anko yangu, nakujua.
Mnafanya nini na huyu mtoto?
Namjua.
Anko sio hawa.
Okay, si ni Wasamaria mwema tu.
Sina Wasamaria wema anko.
Sisi hata
We, who are you?
unani?
Huyu ni anko yako?
Eh.
Ona please anko.
Sister yako ako wapi?
Eh?
Wewe nani, kuja hapa.
Si hivyo.
Tafadhali please.
Kuja pande hii, lala hapa, lala chini.
Anko achana nao.
Wana muongee mkiwa chini, wewe kaa huko.
Pole, pole, pole.
Anko achana nao.
Nani mtoto wenyewe mlifanyia nini?
Sio sisi, sio sisi mkubwa.
Anko sio hao.
Sio sisi.
Wacha nidili na hao vijana.
Oh, ni anko sio sisi, anko sio sisi.
Vizuri. Nyinyi
Sasa unajua mimi nashangaa kwani
Sio sisi. Hey!
fanya nini?
Hey!
Nyinyi.
ona kwani mimi nashangaa kusaidia ni mbaya tena. Si umwambie.
Watoto wa watu hivyo ndivyo mnafanyia watoto wa watu.
Ona si umwambie.
Eh?
Si umwambie lakini sio sisi.
Eh? Hivyo ndivyo mnafanyia watoto wa watu.
It is not us.
Eh?
Supige basi, pigia basi OCS akwambie. Sio sisi.
Hawa huyo mtoto wa wenyewe nilisikia
Pigia OCS.
Anko.
anakufa kwa hospitali, si ndio?
Piga mburu, piga mburu. Piga mburu bana.
Wewe ngoja kwanza.
Piga mburu simu.
Achana nao.
Muongee mkiwa hapo chini.
Okay, ilikuwa hivi, acha mimi nikueleze.
Sio sisi.
Ilikuwa hivi. Naweza kueleza tafadhali? Ilikuwa hivi.
Nyinyi ndio mnafanyia watoto wa watu vitu mbaya namna hii.
Okay, ilikuwa hivi, acha nikueleze. Sisi hatuna ubaya. Kitu yenye unaweza uliza kila kitu uelezewe ni huyu mtoto. Ama upigie OCS atakwambia kila kitu. Sio sisi.
Wacha nidili na nyinyi ndio nimepata.
Sio sisi.
Nasikia?
Sisi ni Wasamaria mwema.
Ona, wewe umeambiwa shida.
Sisi ni Wasamaria wema.
Umeenda hospitali ukaambiwa shida yake ni nini? Si umeambiwa hata amerepiwa.
Nyinyi kwanza ndio
Anko achana. Anko please,
ngoja kwanza nidili na hawa
Mungu Baba.
tafadhali.
vijana.
Tafadhali.
Unaona mwanajeshi.
Eh?
Nyinyi.
Mwanajeshi.
Huyu ni mwanajeshi.
Wewe.
Kwani anko wako ni mwanajeshi ama?
Wacha nidili na nyinyi vizuri.
Please.
Eh?
Please tusikize tu.
Tafadhali nisikize.
Msikize tu. Yes, msikize tu. Sisi hatuna ubaya.
Ongea.
Tafadhali.
Ninakusikiza, niambie.
Tuamke umsikize.
Kaa hapo, kaeni hapo.
Acha nao waamke anko tafadhali.
Piga mburu.
Wanaongea na mimi wakiwa hapo chini.
Piga mburu simu Dangulo.
Acha tu waamke.
Nafanya na nyinyi kazi hivyo tu.
Ama tupigie DCI.
Hivyo vile mnataka.
Hao watu walinisaidia sana anko, acha tu nao.
Dangulo.
Tafadhali nisikize.
Wewe kwanza wewe. Wewe. Amka.
Hey! Eh?
Kaeni chini. Wacha tusikize huyu. Chini hapa. Hapa hapa hapa. Kaa hapa nani. Haya, ongea.
Mwambie tu ukweli kila kitu tu.
Anko, ilikuwa siku Nancy alikuwa anatoka shule, saa zile alikuwa amemaliza mtihani.
Kwanza mnarekodi nini hapa nyinyi?
Cameraman usitoroke, usitoroke.
Usitoroke.
Mnarekodi nini hapa?
Huyo ni mtu wetu mwenye tuna nini na yeye hapa.
Acha anko tu achana nao.
Wewe.
Kwani anko wako ni mwanajeshi ama ni nini?
Kwani ni familia gani?
Ilikuwa siku Nancy alikuwa anamaliza mtihani, walikuwa wamefunga shule.
Ndio. Acha ni
Chitu.
nyinyi.
Nancy akakuja kwa nyumba, akatupata mimi na babu. Vile Nancy aliingia, babu akanifukuza nje, akanisukuma, akaniambia hataki kuniona hapo nitoke. Mi kujaribu kubisha mlango, babu akakataa kufungua. Nikaanza kusikia wakiargue. Nancy akaanza kulia akipiga nduru. Ndio mimi sasa nilikuwa naenda kuita mapolisi, nikakuta nao wakishoot.
Hawa.
Wakaniambia wanaweza kanisaidia. Nikawaelezea. After kuelezea, tukaenda nikawapeleka kwa nyumba. Wakaanza kung'ang'ana wafungue mlango.
Huyu analia, si munieleze vile mlipata nyinyi.
Sana kueleza.
Analia huyu siku hizi.
Ndio wakang'ang'ana wakafungua mlango wakapata Nancy
Tukampata mzee akimkula.
kimrepa.
Eh.
Wakachukua Nancy wakampeleka hospital na wakaita DCI.
Nyinyi wakati mlipata huyu mtoto alafu mlimpata aje?
Hmm? Sile tulimpata. Sijui kama unaweza niruhusu niamke ndio nikueleze vizuri.
Niliamka. Unasikia mzee pia amezidi.
Ona, kwani mzee okay. Ona vile tulimpata, tuliingia kwanza vile tu amekueleza, alitupata sika anafanya vitu zetu. Akatuuliza mnafanya tukamwambia tunaweza kusaidia, but akatuambia ati watu wa TikTok hawezi msaidia. Tukamwambia si hatufanye TikTok, bado tunaweza msaidia. Tunaweza msaidia. Kufika hapo kwa nyumba ndio tukapata sijui babu ashafanya mambo yake, amerape mtoto, amemweka hapo kando. Mshipi imefunguka na ana watch.
Na ana watch TV.
Unaona? Mtoto analia hapo kando.
Amelala, amekaa
Mtoto amekaa tu kwa ukuta hapo analia tu, madamu zinatoka.
chini.
Chini madamu zinatoka.
Yeah.
Unaona?
Ah.
So tulichukua hatua ya haraka kuchukua mtoto kumpeleka wapi?
Hospitali.
Hospitali. Ndio babu akashikwa akapelekwa sasa yako ndani. But hata huko ndani penye yako kuna tushangaza juu. Huko ndani babu amekaribishwa ni kama president. We don't know ye ni nani. Unaona? Hata kama sijui ni mnasema ni former KDF. Hata kama ni former KDF sidhani mtu akifanya makosa na amefanya makosa. Sijaiona hiyo mimi. Mimi nimeona hiyo mara ya kwanza.
Huyu mzee ako na shida.
Shida ya akili.
Ako na tatizo, sijui ni akili ama ni maumbile, sielewi.
Lakini anarepu aje mjukuu wake?
Ndio nashangaa.
Anarepu mjukuu.
Na kwani wewe madaktari wamekwambia aje ndio ukuje hapo utuvamie?
Mzee, mimi sijafika huko. Nimesikia tu ni simu nimepigiwa, nikaambiwa mtoto ameumizwa, nikadirectiwa mpaka hapa.
Oh, Chea ndo amemwambia, Chea ndo amekuwa mtu ni Chea, tulipata Chea.
Eh.
Wewe ndio ulipata namba, si ndio?
Sasa huyu mzee ni baba yangu mzazi.
What? Kumaanisha wewe ndio babake Nancy?
Mimi ni anko yake.
Oh, we si baba.
Oh, wewe si baba yake, wewe ni anko yake.
Huko sisi tumezaliwa watu watatu kwa hiyo boma, msichana mmoja na wanaume wawili. Huyo mzee alifanya vitendo ambavyo hazieleweki na ambavyo hazikunifurahisha, ndio nikatoka kwa hiyo familia na mimi nikaenda mbali kidogo. Huko ndio nafanya mambo zangu.
Sasa unafanya mambo gani?
Mimi nafanya kazi ya serikali, nafanya kazi ya hame.
Ami.
Kwa hivyo huyu mzee, hawa ni kama watoto wangu. Huyu mzee baba ya hawa, huyu mzee aliua kwanza akitaka bibi yake ya huyo mzee,
What? You mean? Mbona sielewi? Baba ya Nancy aliuliwa na baba yake
baba yake
akitaka bibi ya mtoto wake, yani mamake Nancy.
yeah.
Pia mamake Nancy aliuliwa.
Na huyo mzee
Mamake aliuliwa ama ako hai? Mamake Nancy ako hai ama aliuliwa?
mama ya Nancy yako,
Mama ya Nancy yako. Baba yake ndo aliuliwa.
baba yake ndiye aliuliwa.
Yaani baba aliua mtoto wake.
Yeah. Ni mzee nakwambia kuna vituko.
What? Na hamkumchukulia action?
Unajua sasa huyu mzee wakati alikuwa kule kazini, wakati huo alikuwa kazi, wacha saa hii ameretire.
Unajua mtu akiwa huko kwa kazi bado ako na nguvu kidogo, na alafu alikuwa ni mdosi huko. Sasa lazima angecheza kivyake, aseme, na pia ushahidi haikukuwa ya kutosha, basi hiyo mambo ikaenda aje, ikapotea hivyo. Sasa hii ni kitendo ingine amefanya. Anafuata
Sasa we ndio ndugu mkubwa ama wewe ndio mtoto wake mkubwa ama mtoto wake
Mimi ndio mkubwa, mimi ndio kijana yake mkubwa.
kijana wake mkubwa?
Lakini simtaki kabisa huyu mzee, simpendi hata kidogo,
We, sasa hapa tutawezana kweli?
kwa sababu hata nikitoka kwa hiyo boma pia mimi alikuwa anadai huyu mama watoto wangu.
Bibi yako. Mzee anataka bibi yako.
Kwa hivyo ni mzee hana adabu. Sasa ndio ukiona na huyu bibi yake pia hakai na bibi yake, alifukuza bibi yake pia.
Acha kucheka Steve, stop laughing. Hapa ni serious matter.
Nasikia
Ndio hata Mlafi akafukuza bibi yake. Sasa anawinda mabibi za vijana wake.
za vijana wake.
Sasa ametoka kwa vijana wake, sasa anawinda wajukuu.
Kwa hivyo huyu mzee
Na unajua alituambia bibi yake amekufa.
bibi yake hayuko,
Alituambia hadi mama Nancy alikufa, kijana baba yake alikufa.
Akatuambia brother. So kumaanisha Nancy anaishingi akijua mamake alikufa, kumbe alifukuzwa.
aliambia hao watoto hivyo.
Si hivyo ndio tuliambia.
Huyu mzee si mzee mzuri. Sasa huyu mzee lazima achukuliwe hatua ya kisheria kuhusu
Sasa nikuulize tu, kama wewe mwenyewe ni military. Umesema military nini?
ame.
Army. Kama wewe mwenyewe ni army, babako ni retired KDF. Na ndio anawasumbua hivyo. Wewe mwenyewe ni army bado wezani naye mpaka umetoroka kwa boma. Sasa sisi ndio tutawezana naye?
Tutajaribu tusaidiane, tuone vile tutapata haki ya huyo mtoto.
Yenyewe naye mtoto naye lazima tupate haki yake. Kitu amefanyiwa si mzuri.
Haki.
Lazima tupate haki yake.
Unajua sasa nyinyi wenyewe mlienda kwa ile nyumba, mkapata mzee na mkapata mtoto.
Evidence nazo zote ziko.
Kwanza nguo zake ziko,
Nguo ziko hadi
Tuliweka kwa hii karatasi ni kila kitu iko.
evidence iko yote.
COC vile wamemtoa wameweka tu kando.
Okay.
Tuliziweka, tukaenda tukachukua nini pale kwa gender based violence pale kwa desk
Wamemweka kando.
Kwa sababu ukipata mtu amerepiwa, haufai
tukachukua maneno. Kushika nini.
kushika, haufai kuosha, haufai kufanya nini mpaka mfike kwa kituo ya polisi.
So that's why tuliita DCI ndio wakafanya mambo yote, hata ambulance tuliita akakuja akambeba.
Kwa hivyo mambo yote iko kwa mikono ya daktari.
But kuna mahali shida ilitokea tu kidogo. Pale penye mtu mwenye aliweza tu kushika huyo msichana peke yake ni huyu.
Huyu sistaki.
Yeye ndiye tu kumshika, but sasa hizo fingerprints zimepatikana hapo pamoja na mzee, za mzee, but tumeeleza.
Sasa okay. Sasa huyu kwa sababu wewe ndio ulikuwa na dadako na ukatolewa nje, vile vile ilifanyika pale kwa nyumba, hivyo hivyo ndio utaenda kueleza wapi huko kwa polisi, uandike statement, na nyinyi lazima muende muandike statement kule, kwa sababu
Hata ndio tulikuwa tumekuja hapa kwa ofisi tukapata hayuko. Chief pia tulikuwa tumemwangalia, tukaambiwa kuna mkutano kidogo.
hii mambo kama hii kuangi ya chief inakuanga ya polisi. Kwa hivyo
Okay, so bro, you as the firstborn of this mzee. Eh? Tunataka tuone, na kitu ya kwanza unasema uko na machungu sana na mzee kwa sababu kitu ya kwanza, acha tuweke tu kitu ya kwanza, aliua ndugu yako.
yeah.
Unaona? Kitu ya pili ndio utoke kwenye kwa karibu na yeye uamue kwenda mbali, alikuwa anataka bibi yako.
Yeah.
So kaamua hata mambo ya family utaki.
Sitaki.
Nacheki. So hapa ndo tusaidiane. Unaona? Huyu mzee tutafanya aje ili tuweze kumweza juu sasa tumempeleka police station, but hata tukikueleza vile tumemfikisha police station, vile anacheka na maaskari. Vile anacheka na sijui OCS, sijui ni na DP, sijui ilikuwa?
OCS.
Sasa unajua hakuna mtu yoyote anafaa kuwa juu ya sheria. Kila kitu ikifanyika ndio sababu sheria ililetwa. Hakuna mtu anakuwa juu ya sheria. Ile kitu inafanyika, hakuna haja, hakuna shida ya kucheka na polisi. Acheke tu na polisi, lakini ile kitu ifanyike, statement kwanza ikiandikwa, mtoto atibiwe, kitu inaitwa P3 ipatikane, ule mzee atacheka tena, atakuwa anajua sasa atakuwa kwa mkono ya sheria. Kama wale watu watakuwa wanamveva, Tutahama tuende kwa kitu ingine.
Okay, Okay, nimekusikia.
Wadosi ni wengi.
Sijui uta jina lako?
Mimi naitwa Andrew.
Naitwa Andrew.
Yeah.
Okay, mimi naitwa Brighton. Wewe naitwa Steve. Huyu ni kama vile unamjua.
Poleni sana kwa kuharass nyinyi.
Haina shida, haina shida.
Haina shida, sina shukuru.
Mlifanya.
Alafu tunakuomba tu kitu moja. Baki tu na msichana wako juu tunaona ako na depression. Baki tu na yeye kidogo, si tuko tu hapo kando. Just talk to, tukupatie tu 10 minutes ya kumuongelesha tu.
Okay.
Aache kulia. Unajua akilialia hivi anaweza kuwa na depression nini, usikie ameanza kunini. Unaweza baki tu na mjomba wako.
Yeah.
Ona, ongea tu na uncle, mueleze kila kitu. Ona, kila kitu. Kama kuna kitu babu anakufanyianga pia wewe, mueleze tu, si hataki kusikia. Just mueleze tu, umesikia? Ni wewe na yeye, sawa? Mueleze tu. Kama pia kuna kitu babu ashaikufanyia, just usiogope kusema, juu babu unafaa kutafuta evidence yenye itamweka ndani.
Tutawasi.
Unaona evidence mzito.
Mzito ile mzito.
Unapenda babu? Unapenda hata kama unampenda manze, kitu anafanya si poa.
Babu bado unampenda na anafanya hizo.
Ama kama kuna kitu pia ashaikufanyia mbaya, just say. Unaona?
Usiogope.
Kama kuna vitu ushaiona, unasikia kwamba alifukuza hadi mama yake Nancy.
Shosho ya, hata shosho yako alifukuza.
Hata shosho yako alifukuzwa, you can imagine. So just talk, ona, tuache tu watu wawili waongee. Waongee tu hapa, just talk tu.
Ndio.
Chukueni tu time yenu.
Nancy. Huyu mzee mnaendeleaje kule nyumbani?
Alikuwa ananilisha vizuri sana, lakini ilikuwa inafika wakati analeta wasichana kwa nyumba, alafu ananifukuza nje.
Watoto wadogo.
Wa shule bado.
Ai, huyo mzee ako na tabia mbaya bana. Ai. Sasa wacha tuone vile tunaweza fanya huyu sistako atoke hospitali apone kwanza, ndio tuchukue hatua, ndio huyu guka yako akuwe na adabu, si ndio? Wacha kulia, sawa? Sistako atapona, ni mshtuko tu ako nayo, ataamka, sawa? Pole, usilie, sawa? Kwa hivyo tutatafuta njia yoyote tuone vile tunaweza saidia, alafu muame kwa hiyo boma, sawa? Mtoke hapo kabisa. Juu sasa kukaa na mwanaume hapo na hakuna mama hapo, si unaona shetani anaingililia hapo. Ni mzuri ku saa zile, hata za zile mlikuwa mnaona ana behave vibaya, mungetoroka muende. Hata mupige simu nikuje niwakujie, si ndio? Lakini hamkukuwa na hiyo akili, si ndio? Kwa hivyo tutaomba Mungu tu ndio tuone vile mtasaidika. Sasa usijali, mambo itakuwa tu sawa. Okay, ni sawa. Naleta wasichana wadogo kwa nyumba, aheshimu miaka yake. Nyinyi hamkumuongelesha.
Tulikuwa tunajaribu kumwongelesha lakini ananipiga.
Wacha kulia, nyamaza, usilie, mambo itakuwa tu sawa. Sawa. Lakini mnasoma vizuri eh?
Alikuwa anatusomesha vizuri.
Okay. Sawa. Acha tutaenda tumshughulikie pahali hapo. Huyo mzee hata damu yake bwana. Hata damu yake. Hata damu yake hayana adabu nayo. Hao wasichana wenye alikuwa analeta hapo mnawajua?
Nilikuwa najua tu mmoja mwenye alikuwa rafiki yangu.
Ulikuja na yeye kwa boma akachukua huyo msichana. Alimlazimisha ama
Nilikuja na yeye siku ya kwanza kwetu, akaniuliza huyu ni nani, nikamwelezea huyu ni rafiki yangu.
Mm. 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 Mlikuwa uniform ama mlikuwa tu?
Tulikuwa tu kwa nyumba, ilikuwa weekend.
Mm. Mm.
So, rafiki yangu alikuwa amekuja, akaanza kumtongoza.
Mm. Ukiwa hapo? Ah. Mhm.
Alafu siku ya pili, rafiki yangu akajileta kwetu.
Mm. Peke yake. Ah.
Sasa babu akanifukuza.
Akabaki na yeye. Walikuwa wameshaelewana ama ni ile tu kuforce? Najua babu yako ni mtu wa kuforce vitu.
Wameshaelewana.
Oh.
Walikuwa wameshaelewana.
Ah. Anapeananga pesa ama ni hivi tu?
Kwa sasa sijui kwa sababu ananifukuzanga.
Mm. Aye. Huyu mzee ako na tabia mbaya bana. Na mna survive aje pale nyumbani na mzee?
Tunasurvivingi tu, bora akuwe anatulisha.
Mm.
Shule nikifika asubuhi naenda, analipa school fees.
Anawalipa school fees. Mm. Na hii sasa hii kitendo akifanya ya huyu Nancy, alikuwa mlevi ama alikuwa sober tu?
Alikuwa tu sober.
Ilikuwa saa ngapi hivi?
Kwa kitu kaa saa 7 inaelekea saa 8.
Ah.
Nimeona Tusker na Mara Sugar.
Hiyo maneno sasa ni serious.
Hiyo ni over 1.5 ama goal goal.
Hiyo imekuwa serious, lakini tutajua vile tutafanya.
Alafu kuna Sharks na Bandari.
Sasa kijana,
Ananiambia over 1.5 ama goal goal.
umesema unaitwa Brighton
Naitwa Brighton ama naitwa Dangulo.
Dangulo. Sasa nimeshatuliza msichana hapa. Tutajua vile tutasaidiana mpaka huyu mtoto apone, na mkuwe willing kuenda kwa polisi, hata kama ule mzee atatoka, mkuwe willing kuenda kuandika statement hapo, pengine mtuachie.
Haya, sisi haina shida. Sisi tutajaribu vile tunaweza, tutaweza.
Mm.
Because pia unaona ndio maana tuna record because unajua kitu kama hiyo hadi ikienda kwa media utapata watu wanatushikilia hapa nje.
Mm. Ni kweli.
Na pia hatujui nani anatuwatch hapo nje. Pia bado ni inafunza watu wengine hapa nje vile ambavyo wanaweza kaa.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona haturekodi kwa sababu ya mambo mengine.
Mm.
Na record juu ya kufunza watu wengine hapa nje na pia sababu ya kusaidia wasichana wetu. Msichana kama huyu unapata sahii akianza kulia hivi ako na depression.
Mm.
Sababu ya sister yake, sahii sister yake hapumui au si haongei, ako tu.
Mm.
Unaona amewekewa mashini kwa nia ya kupumua.
Mm.
So it is not good manzee mtu kufanyiwa kitu kama hiyo, but tunajua Mwenyezi Mungu atashughulika tu kila kitu. Hata kama mzae atatumia sijui mbinu gani kutoka, najua lazima justice itapatikana kwa Nancy.
Mm. Ni kweli.
Na lazima tupate justice ya Nancy. Sister yako lazima apate justice saa.
Sasa tena kama kule nje kuna watu wanatuwatch, pia kuachia mtu watoto wasichana kama mwanaume yoyote, kama hakuna mtu ako karibu nao ama mzee ako pale peke yake na watoto wasichana, si vizuri.
Mzee, hata mwanaume. Kweli.
Kwa hivyo hata nyinyi pia mkiona mtu anawaachia mtoto msichana mdogo mkubwa, si unaonanga siku hizi hata watu wanashikwa wanapelekwa jela kwa sababu ya watoto wadogo.
Kweli. Kweli.
Kwa hivyo usikubali kuachiwa mtoto mdogo ambapo hajafikisha umri wa miaka 18.
Okay.
Kwa hivyo unaweza jipata kwa shida.
Kweli.
Na mtu yoyote anaachia ama mwanamke yoyote anaweza achia mwanaume watoto wadogo, anafaa achukuliwe tu hatua, kwa sababu angalia sasa huyu ule mama alikimbizwa kwa familia akawacha watoto. Angalia sasa ile kitendo imefanyika, unaona hiyo si mzuri.
Si mzuri kabisa.
Kwa hivyo mzee lazima apate adabu, hata kama vile umesema atatumia mbinu yoyote kutoka, tutajua justice bado itapatikana.
Ya, juu tulikuwa tunapanga, hata umefanya vizuri kuja, tulikuwa tunapanga kesho ndo tunafaa tuonane na Afande na huyo babu bado.
Mm.
Na pia mtoto tumeambiwa by kaka either tu Mungu akipenda kesho anaweza tembea ama akuwe sawa by kesho.
Mm.
So tunadhani tutakuwa hapo tuweze kusikiza hii kesi ilianza aje. Unaona?
Hata mimi nitakuwa.
Lazima ukue ili tuweze kuona hii kesi ilianza aje.
Mm. Mm.
Atakuwa hapo na security itakuwa tight.
Mm.
Najua security itakuwa tight.
Alafu pia huyu mwenye ofisi kwa tumeongea naye.
Pia mwenye ofisi pia atakuwa, mwenye hapa hivyo kushughulikia watoto atakuwa.
Mm. Mm.
Tuweze kusolve hii kesi tuone itakuwa aje, kwa sababu kitu amefanya pia si mzuri. Yeah.
Ni kweli. Kwa hivyo wacha tuombe Mungu atufikishe. Pia ninawashukuru bado.
Okay, nashukuru sana.
Mmesaidia.
Sisi hata tukulaumu kwa kukuja na nini, tunajua ni machungu ya kusikia mtoto wako amefanya. Unajua hata si ati ni mjomba wako, ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu.
Unaona? Sio mtoto wako amefanyiwa jambo kama hilo, kwa sababu kama wewe ni ndugu yake, baba yake, wewe ni mtoto wako, huyo ni mtoto wako. So,
Nikwambia ule mzee
Yaani aliua ndugu yako kabisa.
kabisa ako chini.
Hebu tutajaribu kuongelea kitu kesho tuone kama inaweza chukuliwa hatua. Juu huwezi niambia una evidence.
Mm.
You have the evidence, lakini hiyo enzi ndio ilikuwa ni ngumu kumweka ndani.
Pale nyuma.
Wanasemanga kesi hujirudia na bado nasikiza.
Mm. Tutajua vile hii itamfunza adabu. Kwa sababu hii kesi ya raping ni mbaya sana, kwa sababu
Kweli. Kabisa ni mbaya.
watu wote pia kuna wale watu kuna watu aina mbili. Hii iko na evidence saa hii huyu mtoto alikuwa, nyinyi wenyewe mlitoka pale kwa mahali mlikuwa mnafanya shughuli yenu, mkaenda mkapata mzee pale, mkapata mshipi yake bado amefungua, mkarekod, mkapata bado mzee alikuwa kwa hiyo shughuli na ni yeye.
Hata Hata video iko. Kitu mzuri tuko na video. Kweli. Yeah.
Lakini kuna ingine pia nayo, wamama wanakuwa na grudge na wababa, unapata ameekelea mtu ameenda kule jela kuhangaika tu bure. Kwa hivyo kama hii kitu mlipata hivi, huo mzee akiwa hapo, lazima tutaichukulia tu.
Na kuna mbinu yenye tunaweza pata mamake Nancy.
Nitashughulika nipigapige simu tuone kama anaweza patikana.
Okay, juu ni vizuri sana tukimpata hata tumuhoji tuweze kujua shida iko wapi. Unajua hata kama ulifukuzwa huwezi tu fukuzwa alafu uache mtoto wako. Lazima ung'ang'ane uone jinsi gani utapata mtoto wako ndio utoke.
Ana
Kwa sababu kama alikuwa anajua babake ako na hiyo nia ya kumfanyia mambo mabaya, angekuwa na ile uoga bado mtoto wake bado anaweza fanyiwa kitu kama hii.
kama hiyo
Kitu kama hiyo. Sasa inabidi tumtafute tuweze kujua issue ilikuwa gani mpaka akatoroka na akaacha hadi mtoto.
mtoto.
Akaacha hadi mtoto. So cameraman manze, wacha to meet the next episode tuweze kujua what will happen guys. Kesho nadhani kesho ndo tunakutana tukae nini, huyo mzee akiwa hapo na security, polisi wako hapo, tuweze
Mm.
Hata ningemleta lakini nimepiga simu, nimesikia amepelekwa hivyo kotini.
kujua manze. Amepelekwa.
So wacha kesho.
Guys, acha tushughulike kesho. Kesho manze, keep tuned.
Mm.
Keep tuned manze.
Mm.
Takuwa hapa hivi na tunakushukuru sana anko kwa kutusikiza.
Mm.
Unajua wewe uko na umri mkubwa na pia unapatanga si rahisi mtu wa umri mkubwa akae chini na vijana kuweza kuelezana maneno.
Mm.
Unaona?
Okay.
Nashukuru sana. Alafu pia nataka tuongozane kutoka hapa twende hospitalini tuweze kuona Nancy, tuone anaendelea aje, si ndio?
Mm. Okay.
So cameraman,